Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kaka Hamisi, una mawili matatu unataka kuongea, unajisikiaje? Labda uongee kwa ufupi.
Kina mama oye! Wanawake safi! Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma kwa ajili ya kutukutanisha siku nzuri kama ya leo tarehe 8, na mimi pia nimeungana na kina mama. Najisikia faraja sana kukutana na kina mama siku nzuri kama ya leo. Lakini pia napenda kuishukuru Wasafi Media kwa ajili pia ya kumtambua mke wangu, kumuona ni sehemu ya kuwa superwoman. Lakini pia ndugu zangu, napenda kutamka neno kwamba nawapenda wote ambao nimewakuteni ndani ya ukumbi huu. Kiukweli ndugu zangu, kwamba najua sitaki kuchukua muda mwingi katika kuzungumza, lakini nilikuwa naomba nivumilie kama dakika moja au mbili niweze kuitoa historia fupi sana ya maisha yetu. Ni kweli kwamba nilikutana na Bi Hadija toka mwaka 2006 na tulianza maisha ya urafiki, lakini tukaja kufunga ndoa 2007. Na Mungu ametujalia tuna watoto watatu kama jinsi ambavyo historia iliyoweza kuzungumza. Lakini tupo katika maisha yetu ya kawaida wenyewe kwa jinsi tulivyo, kama Mungu alivyotuumba. Tunashukuru Mungu, lakini pia tunafurahi. Ndugu zangu, ni kweli mimi kama baba najisikia faraja ya kuiongoza familia, lakini familia iliyokuwa na uelewa, kwa sababu nina imani kuna kitu mimi binafsi nimekikosa, kikiwemo elimu. Katika umma huu uliokusanyika hapa, viongozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Makonda, Mama Salma Kikwete na wengineo ambao sijapata kuwajua. Kiukweli sijawahi kuwaona, ila nawasikia. Yapo mambo mengi mnayafanya. Na waombeni muitazame familia yangu. Na mimi pia nitapenda na nitafurahi kuitwa baba ikiwa kama familia yangu ina afya na ina uhakika wa milo mitatu. Ukweli tumejiondoa katika lile kundi la kukaa kuomba, kwa sababu hata serikali yenyewe pia inapiga vita. Sisi hatutaki, tunajiimarisha katika ujasiriamali midogo midogo na tunanufaika katika mikopo ya 2%. Lakini bado tuna changamoto kubwa sana katika biashara hizo. Lakini kikubwa tunaomba Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, iangalie familia yangu. Wanangu wanahitaji kusoma, wapate elimu nzuri. Wanangu pia vile vile wanahitaji waweze kuwa na furaha kama jinsi ambavyo watoto wengine wanavyoendelea kufurahi. Kweli tulijaribu kufika mara kadhaa katika media hii, imetusapoti na inaendelea kutusapoti kwani kwamba wamejaribu kutulipia kwa miaka miwili mitatu ada ya shule katika kampuni hii ya Wasafi, lakini bado wanangu wanaendelea kuwa na huyu anaolipiwa ada yupo darasa la 4 pale Ilala Islamic. Bado tena nina safari nzito. Hii yote nawaombeni ndugu zangu mnaotuangalia, mupate kutusaidia, muisaidie familia. Lakini pia tupo katika nyumba ya babu. Watu wanasemaga kwamba mjukuu hana urithi kwa babu, na babu mwenyewe tayari ameshaenda kwa Mwenyezi Mungu, ameshamchukua. Kiukweli bado hatuna kujua hatima yetu ya kuishi pale nyumbani iko wapi. Mimi nina imani ndugu zangu, mtaweza kuguswa na sauti hii, angalau kwamba muweze kutupatia hata chumba kimoja au vyumba viwili na familia hii tuweze kuishi. Mimi nina imani mkifanya hivyo mtafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa ajili ya kutustiri sisi ndugu zenu kama jinsi mnavyotuona hapa. Mimi nafikiri kwamba naendelea kuwashukuru, nasema asanteni sana, na yule atakayeguswa, atakayetusaidia, basi ametusaidia ndugu zake binadamu wenzie. Asanteni sana.
Makofi tena kwao. Basi ningependa kumshika mkono mheshimiwa. Kuna tuzo ambalo tunaitoa. Okay. Kuna tuzo ya heshima ambayo tumefikiria hawa watu ni muhimu sana waipate, na tuzo hiyo ataitoa Mheshimiwa Paul Makonda kwao. Tunawaheshimu, tunawapenda, tunatamani tutoe hii tuzo kwa kila mtu, lakini kwa mwaka huu tutatoa tuzo hii kwao. Naomba mwenye tuzo tafadhali. Ni tuzo ya heshima. Familia moja, baba haoni, mama haoni, na wanafamilia na hawaombiombi, hawafanyi chochote kile cha ajabu, kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Kwa hiyo tumependa kutoa tuzo hii kwa heshima. Mheshimiwa Paul Makonda, tafadhali naomba upatie hii tuzo, na labda kama una mawili matatu ya kuzungumza nao.
88.9 Wasafi FM.
Miaka 14 mzee, kuanzia uchumba mpaka ndoa mwaka mmoja, afu muda kuchukua muda mrefu wa kuisoma. Mna miaka 5 mnahangaika kusomana 10. Kamanda hapa napiga mahesabu, mwaka mmoja umemtosha. Ya ndoa miaka 13 sasa hivi. Hongereni sana. Nafikiri yako mambo mawili na kushiriki baraka ya utoaji ni tofauti na maombi. Watu wengi wakiomba kusaidia wanasema tunakuombea. Hawa hawajahitaji maombi yenu, si ndio? Anahitaji maombi Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hawa wanahitaji hela. Toeni.
Na Mheshimiwa, samahani kwa kuingilia, lakini uliposema hela tayari Mama Salma Hamur ambaye ni mke wa Rais mstaafu wa Zanzibar amejitolea kiasi cha shilingi 100,000 kwa ajili ya kuwasupport.
Sawa. Kwa hiyo hapa ni utoaji wa nini? Hizi stori za kwamba tutawaombea, mmesikia sauti yenyewe ya Bi Hadija hapa ilivyo nzuri. Kwa wanahitaji, lakini nyewe Wasafi mngempeleka hata kwa Khadija Kopa akatengeneza kitu basi. Wakamuona anapepeza vidole hewani kwa kipaji alichonacho. Na yenyewe inaweza kuwa sehemu ya mchango wa kumwezesha. Na hawa walivyo wangefurahi kupata pesa inayotokana na jasho lao, ina heshima fulani. Lakini lazima waanzie pahala. Sasa mimi naomba mnisaidie kitu kimoja. Lili mnamfahamu huyo aliyekuja kwenu. Mimi mnisaidie watoto wenu niwasomeshe. Nimeanzisha mfuko mwaka huu na watoto 100 wa kike ninawasomesha form 5 masomo ya sayansi. Na kila mwaka nachukua 100. Kwa hiyo nilichukua mwaka jana 100, mwaka huu nitachukua 100, maana yake itakuwa 200. Kwa hiyo na wa kwako alioko la 7, la 4, na wewe mwingine kwa ngapi? Wote la 4. Shule umepata. Tafuteni nyumba humu ndani mtapata. Asanteni.
Asante sana.
Mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Endelea wimbo huo. Aha.
Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha. Ukisema umetenda. Onyesha Israeli, uliwavusha watoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.